Kinasababisha nini? Goli, kitu ambacho tumeona mpira ulikuwa mzuri. Kwa hiyo hilo lilikuwa la kwanza. La pili, Robertinho aliingia na mifumo miwili. Mfumo wa kwanza, plani ya kwanza hakufanikiwa zaidi. Kwa sababu gani? Ali 4-2-3-1 ndio waga anacheza kila siku. Amemwacha Baleke, lakini Baleke hatukumuona kwenye transition. Maana katika mpira kuna kitu kinaitwa transition to attack na transition to defend. Katika transition to attack, huyu Baleke hakuwa analiangalia goli mara kwa mara, hakuwa anamwangalia yule bwana mdogo Fikirini, moja kati ya goalkeeper mzuri sana na ni tunasema ni nyenzo nzuri sana kwa wakati wa baadaye. Bwana mdogo yule alikuwa anacheza vizuri sana. Kwa hiyo sasa mara kwa mara alikuwa na gadi kwa kuangalia goli tunaposhambulia. Cha pili, Kibu Dennis leo alikuwa hana siku nzuri kazini. Tachi nne zote mipira minne alikuwa anaharibu. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa na mchezo wa wazi kabisa. Mtu kama unaona kabisa hapana, unaona kabisa huyo ni mtoe. Kwa hiyo kipindi cha pili sasa Robertinho, ndio maana nawaambieni ni master, akaona Baleke anashambulia kwa kuangalia nani, haangalii goli, anaangalia mbele. Alafu Kibu Dennis anaharibu. Sasa akaja akaingia akamuingiza nani? Moses Phiri, akamuingiza na Luis Jose MIQUISSONE. Hao watakuofa nini? Moses Phiri namfananisha kama Sergio Kun Aguero. Sijasema ni Aguero, Sergio Kun Aguero namfananisha kama umesoma Kiswahili kuna kitu kinaitwa tafsida, tashhis, tashbiha, takriri.
Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo.
Tashbiha ni kufananisha kitu kama, yani kwamba alidaka kama nyani, sio nyani, ni mithili ya.
Ya.
Kwa hiyo nakwambia nini, Moses Phiri anacheza kama Aguero kwa sababu ni mfupi, ana umbo la kutitia, ana pace, anakimbia, anapiga. Unaona? Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni faida moja tosha nzuri sana ya Moses Phiri. Ndio maana umeona katika mipira yote ulikuwa unaona alikuwa na transition to attack Moses Phiri. MIQUISSONE katika bahati ambayo anayo MIQUISSONE, kila mechi akiingia anakuwa anatoa assist na leo ni assist ya tatu. Watu hili hawaliangalii.
Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo.
Aha, ndio maana mpira wa kwanza kampa Moses Phiri, Moses Phiri akakosa. Wa pili kampa Saido, Saido akakosa. Wa tatu ndio wa Kamba.
Kamba.
Kwa hiyo bado anakuja taratibu taratibu, lakini sie MIQUISSONE yule ambayo tuna nani, ndio maana nakwambia bado anakuja taratibu. Japo anasema MIQUISSONE bado hajawa vile, lakini anakupa kile kitu ambacho Robertinho anamwambia bwana, nenda kanionyeshe kitu fulani. Kwa hiyo in short ni mpira ambao nimeona leo hawa mashemeji tulikuwa tunaonyesha jinsi gani tuwakabili, jinsi gani tuwafunge. Leo hii Robertinho ni game ya sita sasa, kwa hiyo ana 100%.
100.
Kuelekea tarehe 5 inakuwaje? Kuelekea tarehe 5 Robertinho kipindi alipokuwepo APR ya Rwanda, wazee wa mwiko uliopo nyuma aliwakanda. Akatoka akaenda Vipers, wazee wa mwiko uliopo nyuma hapa hapa katika siku yao akawakanda. Aliporudi hapa Simba, alipokuja Simba Sports Club, wazee wa mwiko uliopo nyuma Kibdenga akawakanda. Tulipoenda Tanga, Robertinho pale pale wazee wa mwiko uliopo nyuma akagonga. Aha, kwa hiyo sasa tarehe 5 kila kinachoingia kwenye.